Majivu ya magurudumu yaliyochomwa siku mbili zilizopita ndiyo yamesalia barabarani hapa katika mpaka wa Kenya na Tanzania, eneo la Namanga. Kiini kikiwa madai ya nchi ya Tanzania kutoa ilani ya kuondoka kwa raia wa Kenya na kufunganya virago vyao iwapo hawana vibali maalum.
Na kinachoshangaza, Watanzania wamejaa hapa mpakani, wanakaa huku Kenya kwetu na hamna mtu anayewauliza. Sana sana sana, kwanza wengi wao wana mpaka hata vitambulisho vya Kenya.
Naenda kuchukua vitu zetu Arusha. Wametufukuza mpaka tumeacha vitu zetu huko. Ambia Uhuru kabisa, ambia Magufuli kando hivyo ndo ujirani si mzuri.
Hali iliyopelekea wakaazi kughadhabika na kuzua rabsha, huku amani ikirudi baada ya maafisa wa usalama kuwasili.
Mimi ni Mkenya, babangu ni Mkamba, mama ni Mchaga. Sasa mamangu atarudi Tanzania na wakati mimi naishi Kenya.
Ripoti zinaarifu kuwa Wakenya wapatao 7 wamezuiwa nchini Tanzania kwa kutokuwa na kibali hicho, hali iliyopelekea jamii hizi mbili kutafuta suluhu kwa kifua.
Hasa maafisa wa uhamiaji upande wa Tanzania ni wanyanyasaji wa hali ya juu, wanakamata watu ovyo na kuwaweka ndani. Wakati nimeishi Kenya, nimezaa na Mkenya, lakini sijaisumbuliwa huku na watoto wangu hata siku moja.
Hata hivyo, hali ya utulivu imerejea na biashara kuendelea japo kwa uchache. Imebaki siku 3 kabla ilani iliyotolewa na nchi ya Tanzania kwa Wakenya wote wanaoishi nchini humo bila stakabadhi mwafaka kukamilika. Hata hivyo, swali wanalojiuliza wengi ni kwa nini sasa? Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Namanga.